Jina langu naitwa Leon William Mazigo. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mtwara Bulk Storage Terminal Tanzania Limited. Kampuni yetu inajishughulisha na mambo ya uhifadhi na shughuli za usafirishaji, yani storage na logistics. Na tunaposema storage, tunahifadhi mizigo ambayo kwa Kiswahili rahisi ni mizigo mikubwa. Kama kwa mfano unaleta kimiminika kama mafuta ambayo yana ujazo mkubwa, labda tani 100 mpaka 1000 na zaidi. Unahitaji mahali penye uwezo mkubwa, penye ujazo wa kutosha kuweza kuhifadhi mzigo huo. Na pia kemikali za wachimbaji madini na wachimbaji wachorongaji wa visima vya gesi na kadhalika. Wao pia huwa na kemikali au petrochemicals ambazo ni sehemu ya ufanyaji wao kazi, na tunatoa nafasi ya wao kuja kuzihifadhi kwetu na wanazichukua pale wanapozihitaji. Kwa kusema hivyo basi, ninataka kuonesha nafasi yetu katika uhifadhi ambavyo imeweza kunusuru mwendelezo wa shughuli yote inayofanyika katika mtambo unaoendeshwa kufua gesi kule kisiwani Songosongo. Tunasema hivyo kwa sababu kituo chetu cha uhifadhi kimejengwa maalum kikiwa na sifa ya kuhifadhi malighafi au vimiminika ambavyo kimsingi ni kemikali au petrochemicals kwa asili yake, ambazo ni vigumu sana kuhifadhiwa katika hifadhi tulizozoea kuziona za kawaida zinazohifadhi mafuta kama petroli na gesi, kwa sababu pia zinahitaji umakini katika kuzihifadhi, zinahitaji maeneo yaliyotengenezwa rasmi, kwa vile asili yake pia inao uharibifu ukiachilia mbali mfanano wake na mafuta ambayo tumeyazoea. Tunao vijana wazuri kabisa mahiri ambao wengine ni diaspora, wamemaliza masomo yao, wamerudi nyumbani. Tumewapa nafasi kwa vile sisi tulianza na tuliamini katika ndoto za vijana. Na napenda kusema katika mahojiano haya, mmojawapo wa vijana hao ni mwanadada, binti mdogo sana, anaitwa Sada Mohamed, ametokea Zanzibar, alikuwa akisoma Oman. Yeye ni engineer wa mafuta na gesi. Yeye ndio kinara wa kuratibu shughuli zetu zote za uhifadhi na kutupa ushauri wa namna gani tunatunza, tunahifadhi, tunapokea na kuondosha bidhaa hizo. Tukichukua nafasi yetu ambayo inatufanya tuwepo kabisa jirani na bandari ya Mtwara ambako ndiko ofisi yetu ya uendeshaji ilipo, tunaona fursa nyingi zinazotokana na uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ni ajenda kubwa na nzuri sana, lakini tunaona kama vile haijapewa uzito unaostahili. Si na serikali, ila na washiriki wenyewe ambao ndio sisi tunaopashwa kuchukua nafasi hiyo kutekeleza sehemu ya uchumi huo ambao kimsingi unatunufaisha sisi na watu wetu ambao kwa bahati nzuri wako katika mazingira ambayo pia bahari yetu ipo. Kiuchumi, uchumi wa bluu ukihusisha na maisha ya watu ni fungamani, kwa sababu ukifuata tu utaratibu wa kawaida, mzigo utakaoletwa na maroli takriban 50 yakiwa yamebeba kuleta Mtwara kwa ajili ya watu wa Songea, Mtwara kwenyewe, Lindi na mikoa mingine ya pembezoni mwa au kusini mwa Tanzania, gharama yake haitakuwa ndogo. Lakini kwa kupitia baharini, gharama hiyo inaweza kupungua sana na kufanya gharama pia za aliyeleta kuwa chini na hata kuwafikia wananchi zikiwa na gharama ambayo wanaimudu na kufanya maisha yao yaweze kuwa ni maisha yasiyokuwa magumu kutokana na gharama zitakazoongezwa kwenye bidhaa ambayo watalazimika kuinunua. Kwa kufanya hivyo, tumeona umuhimu wa kuongeza bomba jipya la mafuta ambalo litabeba dizeli na petroli kutoka kwenye miundombinu ya bandari na kuingiza moja kwa moja kwenye kituo chetu cha uhifadhi, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kila mara amekuwa akihimiza ushiriki wa sisi Watanzania tuwe chachu ya kuongoza mapambano na mabadiliko haya ya kiuchumi na katika uchumi wa bluu. Hata kama tutapata msaada, lakini mtu anayekuja kukusaidia akikukuta wewe umekwisha anza, inaonyesha kwamba unaamini katika kile unachokifanya. Sisi tunawaona nyinyi diaspora mkiwa ni wenzetu katika kutekeleza hayo. Nimefika Norway hapa mjini Oslo katika mkutano ambao natoa kwanza pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais kwa kutufanya tuwe sehemu ya watu waliotuamini kama wafanya biashara ambao tunaweza tukaongeza thamani katika mawazo yake, katika juhudi zake anazozifanya kufungua fursa mbalimbali za kiuchumi katika taifa letu. Mama anafanya kazi kubwa, anahangaika sana. Kwa kweli ni kama vile ukimwona mama yako kijijini amebeba mzigo wa kuni anapokuwa anakaribia nyumbani, kama kweli wewe ni mtoto uliyelelewa vizuri, utamkimbilia mama kwenda kumtua ule mzigo, ili japo hata kama ni mwendo mfupi tu kufika nyumbani, lakini naye unamtia moyo ya kwamba hayuko peke yake, uko naye, ndio maana umemkimbilia, umeutoa ule mzigo na kumfanya aone hata wewe upo katika sehemu ya kujihusisha na ustawi wa familia na anachokifanya yeye kama mama. Kwa hiyo kuwafikia wa nyinyi diaspora ni kutaka kuwashirikisha katika mambo haya ambayo ni ya kwetu sisi madogo madogo. Hayo makubwa ya uchimbaji pengine tutafika huko, ingawa si sasa. Tujifunze kuyafanya haya madogo madogo yanayotufanya tuwakaribie hao wanayofanya makubwa, huku tukiendelea kujifunza kwao, na hatimaye tutaweza kufanya kitu kikubwa. Tunajua hofu yenu ya kwamba nyumbani wakati mwingine kumekuwa na matatizo ya kutokuwa na uwazi na kutokuwa na uaminifu kwa baadhi yenu ambao mmekwisha jaribu. Wengine waliambiwa watajengewa nyumba, wakatuma fedha, lakini walivyokuja nyumbani walishangazwa na walioyaona. Nyumba haipo na fedha zimekwenda. Lakini tunaomba tu mtuamini kwamba sio wote wenye mawazo hayo, na kwa kweli jamii yetu imekwisha badilika sana. Wale waliofanya hivyo na mawazo hayo ya wakati wao hawako tena katika mfumo ambao tuko nao kwa sasa, mfumo ambao ni huru, unaohitaji watu wenye fikra za maendeleo na watu ambao hawapendi kuona mambo ambayo yanawafanya au yanaweza yakawafanya wakatajirika siku moja, isipokuwa kuamini katika ndoto ya kutengeneza uchumi ambao unaweza kuufikia katika ukubwa wake kwa kufuata hatua zinazohimilika na kutabirika. Tunawakaribisheni kushirikiana nasi. Fursa zipo, mtuamini. Serikali imeweka utaratibu mzuri. Tungependa kuhakikishia kwamba sisi na hasa mimi niliamini sana katika kuwashirikisha nyinyi kwanza kabla ya kuwashirikisha wawekezaji kutoka nje. Safari yangu nzima nimekuja Oslo, sikuwa na wazo la kwamba nitampata mwekezaji mgeni aje kuwekeza katika ndoto nilionayo katika kushiriki uchumi wa nchi yangu. Nimekuja kwenu nyinyi, nataka nyinyi muione hii fursa na muone nafasi ambayo nyinyi mnayo ya kuweza kushiriki katika uchumi wa kuijenga taifa lenu, wakati huo mkiwa huko mliko. Ithibati mnaweza mkaipata kupitia vyombo mbalimbali vya serikali ya Mheshimiwa Rais ambavyo pia viko makini katika kuweza kupembua na kuambia yanayosemwa ni ya kweli au ni ya uongo. Fursa zipo. Kampuni yangu tayari inaye diaspora kutoka Canada, Tanzania mwenzetu, mtoto wa nchi yetu aliyezaliwa huko, ameendelea kuwa huko kutokana na fursa zilizomfikia, lakini amekubali kuweza kuwa sehemu ya mchakato huu wa kuijenga nchi ambayo iliwatoa wazazi wake waliomzaa yeye, japo amekulia huko ughaibuni. Kwa hiyo hata nyinyi tunaamini mnayo nafasi, mkituamini tunaweza kwa pamoja tukafanya jambo kubwa Tukaijenga nchi yetu, na hawa sasa ambao tunawataka wakija kuona tumefanya kubwa zaidi, na wao watahitajika kuja kwa ukubwa zaidi. Tuweke nguvu zetu pamoja, tulisukume gurudumu la maendeleo la nchi yetu kwa pamoja. Tumsaidie na kumuunga mkono mama yetu mpendwa sana, kiongozi wetu, rais wetu aliyeleta mageuzi makubwa sana kiuchumi na kuipa nchi yetu heshima machoni mwa mataifa makubwa. Leo hii nchi zote zinamkimbilia na kutaka hata tu akawasalimie. Si bure, ni kwa sababu wanatambua mchango wake, juhudi zake na kushirikisha kwake watu wa aina mbalimbali katika kujenga uchumi wa taifa analoliongoza. Asanteni sana na wakaribisha sana, tupeane nguvu, tushikane mkono. Penda sana kutoa shukrani sana kwa Wabongo Ughaibuni Media ambao kwa kweli nimepata wakati mzuri wa kuzungumza nao mambo mengi, fursa zilizoko katika utalii, madini na mambo mengine kadha wa kadha. Wao wameliona jambo hili ni kubwa, na kweli Wabongo Ughaibuni Media, asanteni sana, ni kazi nzuri mnayofanya. Tuendelee kushirikiana, tutaibua mengi zaidi na kuwafanya wenzetu wakipata taarifa waweze kupata chachu na hamasa ya kuja kushiriki katika hayo niliyokushasema. Nawashukuru sana.